Kwa kila mmoja kwenye eneo lake hakikisha kwamba anajitahidi kutunza mazingira, anajitahidi kupanda miti, anazuia uharibifu wa mazingira kwenye maeneo yetu. Lakini kipekee anahitaji wananchi wote wa mkoa wa Mara kutokomeza swala la ujangili. Hapa tunazo taasisi za uhifadhi, lazima tuunge mkono, kwa sababu uhifadhi kwenye maeneo yetu unatupa fedha nyingi ambazo zinachangamsha maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwa kila mmoja ahakikishe kwamba anatokomeza ujangili, ajue kwamba ni wajibu wake. Lakini kuna swala la amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Tupo kwenye kipindi cha chaguzi na mwaka huu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Swala la amani na utulivu ni msingi sana, na ndio maana mnaona hapa tumejumuika kwa pamoja pakiwa na utulivu mkubwa. Nilipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu wote wa Mara kwa namna tunavyofanya kazi kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika kwenye maeneo yetu, wananchi wanaweza kushiriki kwenye shughuli za maendeleo pasipokuwa na changamoto yoyote, lakini wananchi wanaweza kushiriki kwenye chaguzi zetu pasipo changamoto yoyote. Niwahakikishie wana Mara, wana Serengeti, vyombo vya ulinzi na usalama viko imara sana. Wote mjitokeze kwenda kupiga kura, usalama uko imara. Lakini pia ni jukumu la kila Mtanzania na kila mwanamara, kila mwana Serengeti, kila mwana Tarime kuhakikisha kwamba anasimamia ulinzi na usalama na amani kwenye maeneo yetu. Nipongeze taasisi mbalimbali ambazo zimeongea na zinasisitiza swala la ukatili wa kijinsia kwamba lazima tuutokomeze. Hii haipingiki. Tunajua kwenye maeneo yetu kuna changamoto nyingi ambazo zinahusiana na ukatili wa kijinsia. Kuna ndoa za utotoni, kuna mimba za utotoni, kuna ubakaji, kuna ulawiti, lakini pia kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama. Niwaombe sana wana Serengeti, haya mambo yote yanahatarisha amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Ukeketaji lazima tutokomeze. Kwa hiyo nipongeze zile taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa ya kuelimisha, lakini pia kupokea wale wahanga wanaopatana na matatizo kama hayo. Watanzania wote, wana Serengeti wote, wana Mara wote, tusimame pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza swala hilo. Lakini tujiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Hiyo ni changamoto kubwa. Taifa hili linategemea nguvu kazi ya vijana. Kama vijana wengi watatumia madawa ya kulevya, tutakosa nguvu kazi ya taifa. Hususan maeneo yetu kuna changamoto kubwa ya kilimo cha bangi. Kwa lazima tuungane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza. Kwa umoja wetu kama tulivyokuja leo, kila mmoja kwenye nafasi yake apinge matumizi ya madawa ya kulevya, usafirishaji wa madawa ya kulevya na uhifadhi wa madawa ya kulevya, ikiwa ni pamoja na kulima madawa ya kulevya, kwa mfano bangi kwenye maeneo yetu. Lakini pia nipende kutumia fursa hii kuwasisitiza viongozi wote kuwashirikisha wananchi kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Nani wananchi kushiriki kwenye shughuli za mbalimbali za maendeleo? Tunamwona Dr. Samia Suluhu Hassan akifanya kazi kubwa ya kutuletea maendeleo katika sekta zote, sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu, maji. Tunatambua uhaba wa maji kwenye maeneo yetu kwa muda mrefu, lakini kwa sasa maji kila sehemu inafika. Hebu tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpigia makofi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wana Serengeti, mimi nitumie fursa hii kuwashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye shughuli ya leo ya Serengeti Utalii Nyama Choma Festival. Ni shughuli ambayo inatukusanyika pamoja, lakini pia kuonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye maeneo yetu.